Mi nafikiri moja ya vitu ambavyo tulipaswa kuvitazama sana kwenye hii selection ya awamu hii, kwa sababu naamini kwamba hatuna uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa wa AFCON, labda itokee miujiza, lakini AFCON hii tulipaswa kwenda zaidi na vijana kwenda kuwapa experience kwa ajili ya maandalizi ya AFCON ya 2027 ambayo tutakuwa nayo, ambayo kutoka kuanzia leo 2024 tuna miaka 3 kwenda mpaka hapo. Manake tukiwapeleka vijana zaidi tunaenda kuwapa experience ya bure kwenye mashindano rasmi na wataenda kuona testi ya mashindano yenyewe. Mkija kuwatumia pia kwenye qualification ya AFCON inayofuata, manake tayari mpaka mnakuja AFCON ya 2027 ambao mwenyewe ndio waandaaji, mnakuwa na kikosi ambacho ni bora zaidi, ambacho kina uwezo wa kwenda kutoa ushindani. Inawezekana pia usiende kuchukua ubingwa, lakini walau round of 16 unaweza ukafika. Ukienda kutolewa kwenye round of 16 huko, at least una kitu cha kujivunia kwamba kuna kitu nilifanya. Umeelewa? Nataka tuchukue mfano wa Cape Verde. Cape Verde wakati wanafuzu mara ya kwanza ile 2000 na
Na Alex, ngoja niweke tu kitu kimoja tu sawa. Wachezaji inabidi wapunguzwe wanne ili wabaki 27 kwa mujibu wa kanuni za michuano ya AFCON ndio waende. Sisi tuna wachezaji wanne zaidi. Tutakuja kwenye hili swali baadaye, lakini kwa nataka niweke sawa ili Tutakuja kwa Gwamaka.
Hivi makipa wako wangapi hapo?
Wako wanne. Tutakuja kuwagusa.
Nilikuwa nataka kuchukulia mfano wa Cape Verde ili wanafuzu mara ya kwanza ile ilikuwa ni 2017 ile.
Cape Verde.
Wanafuzu mara ya kwanza. Walivyofuzu tu wakaondoa wachezaji wote ambao walikuwa ni above 28, wote wakawaweka pembeni, wakachukua ambao wako chini ya miaka 25, wote wakaenda nao kwenye AFCON, kwa kwenda nao kwenye mashindano. Alafu walivyofuata AFCON iliyofuata consistency wakawa nayo. Mpaka leo tunaenda nao AFCON mara 4 mfululizo wanafuzu kwenye mashindano.
Wakati sisi hii ni mara yetu ya tatu?
Ni mara yetu ya tatu. Lakini wao, yani walivyoanza tu kufuzu mara ya kwanza, wakapunguza wale maseniors wote wakawatoa, wakawapa nafasi vijana wakaenda nao. Kuanzia pale mpaka leo hii ni AFCON yao ya 4 mfululizo wanaenda. Yaani sio kwamba wanaenda hii wanakaa inayofuata wanakosa wanakuja nyingine, hapana. Yaani wameenda kuanzia pale mpaka leo hawajai kukosa mashindano ya AFCON mpaka leo. Na mpango wao wa kuchukua AFCON 2027, maanake unafanya kazi vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi wameonyesha ushindani.
Wameonyesha
Maanake hata sisi kwa sababu hatukufanya 2019 na tunaandaa AFCON 2027, ule mfano wa Cape Verde tungeuchukua leo. Kwamba leo tuwe na kikosi ambacho tunaenda kukipa experience ambayo mpaka tunakuja 2027 ambao sisi ndo tunaandaa michuano hapa nyumbani, tuwe na uwezo wa kuwa na kikosi ambacho ni heavyweight, kina uwezo wa kwenda kutusaidia vizuri na tukafika hata hatua ya 16 bora.
TV3, TV3.